Heri ya sikukuu ya Pasaka kwa Wakristo wote ulimwenguni unaposherehekea sikukuu hii kubwa kabisa ya kufufuka Bwana na mkombozi wa maisha Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa ndugu zetu Waislamu ambao bado mnaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia heri na kumaliza mfungo wenu salama na kukidhi haja za mioyo yenu. Taarifa ambayo tunao leo ni kutoka kwenye upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi juu ya majeruhi ya wachezaji wake watatu, ikiwemo wawili, ikiwemo Henock Inonga Baka pamoja na Aishi Salum Manula ambao walipata na majeraha katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup uliopigwa juzi katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club ilifanikiwa kuwatandika Ihefu jumla ya bao 5-1, magoli yakitiwa kimiani na Jean Otho Baleke pamoja na Pape Ousmane Sakho akiandika goli la tano na la mwisho. Lakini taarifa ambayo ni kwamba wachezaji hao walishindwa kuendelea na mchezo huo, ambapo sasa ilizua taharuki kubwa kwa wapenzi, wanachama na wadau wa timu ya Simba Sport Club. Hali hiyo ikaifanya timu na jopo la madaktari kutolea taarifa ambayo sisi tumeamua kukusogezea kwa urahisi hapa. Kabla sijakupelekea taarifa ya daktari wa timu ya Simba Sports Club Edwin Kagabo, nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, hii ni Mtika Sports, karibu sana, tuungane hapa kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau tetesi za usajili, makala na uchambuzi kutoka kwa nguli wote nchini. Cha kufanya subscribe, kisha binya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa ambazo mara nyingi huwa tunapandisha hapa. Usisahau kutuandikia pia maoni yako ili tufanye kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Tukikumbuka timu ya Simba ipo kule mkoani Mbeya ikijiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu katika dimba la Estate Mbarali Highlands. Daktari wa timu hiyo ametolea ripoti ya majeruhi yaliyowakuta vijana wa timu hiyo, nikimaanisha Aishi Salum Manula pamoja na Henock Inonga ambao waliumia kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, jambo ambalo lilizidi kuleta tension fulani hivi, tukikumbuka mchezaji kama Shomari Salum Kapombe tena naye aliumia katika mchezo wa kombe la Club Big Ligi ya mabingwa barani Afrika kule nchini Morocco, ambapo Simba alikuwa akicheza dhidi ya Raja Casablanca. Daktari wa timu hiyo amesema nyota hao wawili wamepelekwa hospitali na wamefanyiwa vipimo ili kujua ukubwa wa majeraha waliyopata. Dr. Edwin amesema Inonga hajapata majeraha makubwa, amepewa mapumziko ya siku 2 na ataungana na kikosi baada ya kurejea kutoka jijini Mbeya. Kwa hiyo Henock Inonga kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu hata kuwepo. Kwa upande wa Aishi Salum Manula, yeye atafanyiwa vipimo zaidi siku ya Jumanne, ingawa anaonekana pia hajapata majeraha makubwa. Kwa hiyo timu ya Simba kwa siku ya kesho hatihati kubwa ni kuwakosa wachezaji hao wawili, nikimaanisha Henock Inonga Baka, beki bora wa msimu uliopita, pamoja na Aishi Salum Manula Tanzania One, ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tangu alipojiunga nayo akitokea kwenye klabu ya Azam FC. Nini ambacho kitajiri siku ya kesho? Unaona pengo la wachezaji hawa likienda kuumiza safu ya ulinzi ya Simba Sport? Niandikie tu kwa ufupi maoni yako hapo chini na mimi nitapaa nayo. Nikusi uendelee kukaa nasi na nikizidi kukutakia heri na baraka za sikukuu ya Pasaka.